Kwenye matatizo na neema na uso wa Bwana. Yale mazingira ya simba, simba anaangalia anakuta huyu ni Mungu. Simba hawakumuona Danieli. Ewe Farao, ewe Farao, hata kama uko porini leo, neema ya Bwana iwe juu yako. Popote walipokuweka, unaenda kutoka kwa sababu ya neema, unaenda kutoka kwa sababu ya uso wa Bwana, unaenda kuonekana. Na adui wa mwisho aliyesimama kuhakikisha wewe usimame, utampiga na kwenda kwa mfalme. Funika macho niombe kwa ajili ya neno sasa. Baba, ninakushukuru na ninalibariki neno lako. Asante kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Bariki watoto wako, bariki wanaosikia katika jina la Yesu. Amen. Asante. Unayeandika, nilikuwa na somo Jumatano, ni mwendelezo. Andika muunganiko wa nguvu za Mungu na imani. Muunganiko wa nguvu za Mungu na imani. Sema muunganiko wa nguvu za Mungu na imani. Sema muunganiko wa nguvu za Mungu na imani.
Muunganiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna muunganiko mkubwa kati ya nguvu za Mungu na imani. Mungu ni baba. Kama alivyo baba wa kimwili akiaminika, akiaminiwa, nyumba lazima iwe na matokeo. Baba wa kimwili akiaminiwa, familia ikamwamini, nyumba lazima iwe na nini? Na matokeo. Watakula, watakunywa kwa sababu wamemwamini. Watavaa, watasoma kwa sababu wamemwamini. Baba aliyeaminiwa na familia yuko tayari azibue hata vyoo, afanye kazi ambazo ni za kuaibisha kwa jamii, lakini nyumbani wapate kula kwa sababu wamemwamini. Haleluya. Kwa sababu wamefanyaje? Wamemwamini. Sasa kama mwanadamu wa kawaida, baba wa kawaida akiaminiwa anaweza kuleta matokeo ndani ya nyumba, Mungu ni baba. Mwambie jirani, Mungu ni baba. Mwambie Mungu ni baba. Mungu akawa ananiambia shida haipo kwake, shida ipo kwetu. Kuna muunganiko mkubwa sana kati ya kumwamini Mungu na nguvu zake kufanya kazi kwako. Mtu yeyote asiyemwamini baba hawezi akaona nguvu kazi ya baba kwake. Mtu yeyote asiyemwamini baba hawezi akapeleka mahitaji kwa baba kwa sababu anajua hawezi akanihudumia. Mtu yeyote asiyemwamini baba hawezi kuwa na muunganiko, hawezi kuwa na connection. Sasa Mungu akawa ananiambia kwamba kama watoto wako wa kiroho watatambua mimi ni baba yao, mimi ni baba yao, wanatakiwa kuleta mahitaji. Na nimesema njoni tusemezane, leteni hoja zenu, sema mpate kupewa haki yenu. Utapata haki yako kwa kumwamini unayempelekea mahitaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kwa nini kuna ukame wa kupokea? Ni kwa sababu watu wameacha kumwamini baba. Watu wameacha kumwamini baba. Nguvu za Mungu hazifanyi kazi na mtu asiyeamini. Nguvu za Mungu zinafanya kazi na mtu aliyeamini. Kama mtoto anavyoamini ya kwamba baba ana nguvu Juu ya watu wote duniani. Unatakiwa Mkristo uliyeokoka uamini Mungu anaweza kukufanikisha kuliko watu wote duniani. Na ndio maana anasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Mungu kwa sababu ni baba yako, anatamani kuwa kinga majira yote. Awe kinga kwenye familia yako, awe kinga kwenye uchumi, awe kinga kwenye uhai, awe kinga kwenye kila unachomiliki. Anatamani nafasi yake kama baba, anatakiwa kuaminiwa. Haleluya. Watu wengi wana mashaka na Mungu, na ikiwa Mungu amejithibitisha ya kwamba yeye sio muongo, sio muongo. Ni baba ambaye akiahidi anafanya, ni baba ambaye akiahidi anatenda. Kuna muunganiko mkubwa. Ili upokee nguvu za Mungu, unatakiwa kuamini utendaji wa Mungu. Na kwa nini tunazungumzia nguvu? Hakuna chochote unaweza kumiliki kwenye hii dunia kama huna nguvu. Yoyote unayemuona anamiliki, yoyote mwenye asset ana nguvu kutoka kwa waganga wa kienyeji. Kuna watu wanatafuta waganga ili wapate nguvu, ili waweze kufanikiwa. Ulimwengu tunaoishi unafanikishwa kwa nguvu. Haleluya. Ili ufanikiwe kwenye ulimwengu huu unahitaji nguvu. Hauhitaji kitu kingine chochote. Na ndio maana utagundua kwa nini vitu vingi haviendi, kuna udhaifu kwako wa kutokuamini. Anayekutesa wewe ni yule aliyeamini mganga wa kienyeji anaweza kuja kwako na akakutesa usiku, anaweza kuzuia usiolewe, anaweza kuzuia usifanye biashara. Ukiona kuna mabaya yanakufikia, kuna mtu ameita nguvu za kigeni zimekumiliki. Ukiona tu huna amani, Bwana akawa ananiambia, waambie watoto wangu, ibada ya leo ni ibada ya kufunikwa na nguvu. Wewe unatakiwa tu kuamini. Wewe unatakiwa tu kuamini. Ni ibada ya kufunikwa na nguvu za Mungu. Kama kuna nguvu yoyote ya kigeni, ya nguvu ya giza iliyokuwataki leo, amini nguvu ya Mungu inakufunika na kila udhaifu kwako unatoka. Haleluya. Haleluya. Neno linasema tangu ufalme wa ubatizo wa Yohana Mbatizaji, ufalme unatekwa na wenye nguvu. Ulimwengu unahitaji nguvu. Ulimwengu unahitaji nguvu. Ukisikia huyu ni jambazi, ana nguvu za kuteka. Ukisikia huyu ni mtumishi, ana nguvu za kuokoa. Kwa hiyo shetani, kuna nguvu ambazo zimewafunika watu na kuna nguvu ambazo Mungu anataka ziwafunike watu wake. Lakini muunganiko mkubwa unapatikana kwa kuamini. Mwambie jirani, anza kuamini. Mwambie anza kuamini. Mwambie anza kuamini. Hata hayo mafua, malaria, wachawi wanaotuma vichomi, kuna mahali wameona udhaifu kutoka kwako. Wamekuchunguza, hawajaona nguvu za Mungu, ndio maana wamepata uhalali. Ibada hii acha Mungu akawe halali juu yenu. Chochote kinachokumiliki, tutaomba hapa nguvu za Mungu. Mtatembea wiki nzima na kesho na nguvu za Mungu, hautafanikiwa. Anasema kwenye Biblia, usiseme ni nguvu zangu, bali useme ni nguvu za Bwana. Chochote utakachoenda kufanya, nguvu za Bwana zikakufunike. Nguvu za Bwana zifunike familia yako inapotoka. Nguvu za Bwana zifunike uchumi wako. Nguvu za Bwana zifunike uhai wako. Nguvu za Bwana zifunike. Nguvu za Bwana zikifunika, nguvu ya mauti haina nafasi. Haleluya. Yaani ukiona ndani yako kuna nguvu imekaa, kuna pepo amekaa, maana yake ni nguvu ya giza itakuelekeza kwenda mahali ambapo hukustahili kwenda, na ukifika mahali hapo inawezekana wameandaa kitu kibaya kwa ajili yako. Kama malaika wa Bwana, Roho wa Bwana ni nguvu zetu, mapepo ni nguvu za shetani. Haleluya. Unahitaji nguvu. Mwambie jirani unahitaji nguvu. Mwambie unahitaji nguvu. Utajenga kwa nguvu za Bwana. Utafanya biashara kwa nguvu za Bwana. Utakuwa bilionea kwa nguvu za Bwana. Utasaidia watu kwa nguvu za Bwana. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Nilikuwa nasikiza ushuhuda mmoja. Hivi unajua hata kuolewa ukawe mama nyumba fulani unahitaji nguvu. Unajua hicho? Kuna watu familia zimekataliwa, hakuna kuolewa, hakuna kuoa. Kuna nguvu imewakamata. Kuna neno marufuku. Ni nguvu, ni mamlaka. Yoyote atakayesogea. Nilikuwa nasoma Biblia moja ya kichungaji, nikawa napata habari ya binti moja inaitwa Tobita. Yule binti alikuwa kila akipata mwanaume anakufa siku ya kesho ambayo ni siku ya harusi. Walikufa wanaume watano. Kila akipata mwanaume anakufa siku ya kesho ambayo ni siku ya harusi. Yaani wanaandaa kabisa harusi kesho ili waamke kwenye harusi, huyu jamaa alifia usingizini. Alikufa mwanaume wa kwanza, alikufa mwanaume wa pili, alikufa mwanaume wa tatu, mpaka mwanaume wa tano. Kwa sababu kuna nguvu ilikuwa inamiliki yule binti. Ile nguvu ilikuwa ni pepo, alikuwa ni jini mahaba. Alipomiliki yule binti, alihakikisha binti huyu haolewi.
Ni wa kwangu. Haleluya. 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 Kwa katika ulimwengu huu alipopata kijana mwingine, Mungu alituma malaika mbele yake akasema, nenda wewe utafanikiwa. Yule kijana akasema, mbona kila anayemchumbia binti anakufa? Akasema, nisikilize mimi, nenda. Alipoenda yule kijana ndiye alifanikiwa. Kila unapoona failure, kila unapoona jambo limeshindikana, kuna nguvu ilikuwa kinyume. Hili jambo litakiwa liende, hii nguvu ikavuta nyuma, maanake watu hawakuona matokeo ya mipango ya huyu mtu. Acha Bwana akawafanikishe. Kila nguvu inayowakamata, kila nguvu inayowazuia inaenda kuwaachia kwa jina la Yesu. Mungu ni Mungu anayeanzisha na Mungu ni Mungu anayemaliza. Hiyo nguvu iwe ni ya ukoo, iwe ni ya madhabahu, iwe ni ya wajirani au namna yoyote inayozuia mipango yako. Ibada ya leo nitaomba nguvu za Mungu. Chochote unachoanzisha utaona matokeo. Madhabahu hii tunataka shuhuda. Mtu aje atoe shuhuda. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Bwana anaonekana mwisho wa jambo. Anakuwepo mwanzo wa jambo, anakuambia mwanangu nenda. Mwaka huu utanunua kiwanja, utajenga. Mwisho wa jambo anaonekana, anakuambia ingia, hapa ndio maskani yako. Hiyo nguvu ya Mungu ikawafanikishe kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu ikawafanikishe. Kuna nguvu zimekamata. Kuna nguvu zimekamata. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida. Ni akili yako inakucontrol. Mungu hakumuumbia mwanadamu akili ili azitegemee. Mungu alimuumbia mwanadamu akili ili afike sehemu fulani afu amtegemee. Angalia, ahadi zinakuwa nyingi lakini hakuna matokeo kwenye maisha yako. Unafurahia jambo fulani lakini halitokei. Unasema mwaka huu utafanya hiki na unaanza mipango lakini hakuna, ni nothing to nothing. Nini kinafanyika? Kama kuna nguvu inakushikilia kutoka kijijini kwenu, wale ndio wanaamua nini kifanyike, nini kisifanyike. Saizi wapi awe au akalazwe. Sasa kama kuna madhabahu ya giza, hii ni madhabahu ya nuru. Kwenye Yohana anasema neno alikuwa nuru, amtiaye nuru kila mtu. Na mimi ninasema nuru ikaangaze. Mtatembea kwenye nguvu ya kuona, mtatembea kwenye nguvu ya ushindi, mtatembea kwenye nguvu ya mafanikio. Hakuna nguvu itakumiliki. Hata awe ni bibi yako, bibi hakukuumba. Hakuna bibi alikuumba. Nikawa naelewa kitu Roho anaponisemesha. Mafanikio ni kufanikisha kile unachofanya. Mafanikio ni kufanikisha kile unachoanzisha na unachokifanya. Ndio mafanikio. Sasa watu wengi wamekamatwa hapo. Kuna vitu unaweza ukashika sio vya kwako, vipo ili vikupotezee muda, ukasema umefanikiwa, hujafanikiwa. Mafanikio ni kufanikisha kile ulichokifanya, unachokifanya ambacho kimeunganika na ndani yako. Ndani unajiona nani na nje unaishi nani. Kuna nguvu inazuia vile ulivyo ndani ili uweze kuishi nje. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Leo utatoka kwenye kila gereza, leo utatoka kwenye kila madhabahu, leo utatoka kwenye kila nguvu ya giza. Leo anasema wanaoongozwa na nguvu za Mungu, hao ndio wana wa Mungu, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu ni nguvu, Mungu ni power. Na ndio maana hakuna kitu ambacho Mungu anaweza akaanzisha akashindwa, kwa sababu nguvu zake zimezidi nguvu za wachawi wote. Na ndani yako Mungu anataka kuthibitika. Kila unapoona uharibifu kuna nguvu. Kila unapoona mambo hayaendi kuna nguvu. Sasa shida ni nini? Tumeacha kumwamini Mungu. Majaribu yamefanya tuone kama Mungu hawezi. Ngoja nikwambie, pita upitavyo, kitakachokuvusha kwenye hayo mapito ni nguvu za Mungu. Nguvu zako haziwezi, na ndio maana wakati wa jaribu hakuna mjomba, hakuna mme, hakuna mke, hakuna baba mdogo. Ni Mungu aliye hai atakupitisha. Anasema mtapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, huko hakuna ndugu wa msaada. Yesu ndio tegemeo. Zaburi ya 23, Yesu ni mchungaji wako. Nguvu ya Mungu itakuchunga hata mazingira magumu utatoboa. Walipotegemea kifo utatoboa, walipotegemea unalazwa utatoboa. Tumebakisha miezi 6 ya kushangilia mwaka. Wachawi wapo kazini, wamekushindwa mwezi wa kwanza ni kwa sababu ya nguvu ya Bwana. Wamekushinda mwezi wa pili ni kwa sababu ya nguvu ya Bwana. Angalia umeumwa mara ngapi, umelazwa mara ngapi, lakini bado unainuka. Mungu anasema still bado huyu ni shujaa. Umelala na njaa mara ngapi? Mungu anachoangalia, muamini Mungu na mipango yako itathibitika. Chochote kinachothibitishwa kuna nguvu nyuma inayopush. Acha ukathibitike kwa nguvu za Mungu. Acha ukathibitike kwa nguvu za Mungu. Wewe kazi yako ni kuamini. Hata ukijikwaa, sema Bwana anaweza.
Mchungaji wa kwanza ambaye ninaamini nguvu za Mungu. Sijui wengine wanaamini nguvu gani. Inawezekana ni nguvu za Mungu, lakini mimi nitakuwa namba moja kwa nguvu ya Mungu ambayo ninaiamini. Ninaamini kabisa kuna mahali tunaenda, na nilisema hakuna mauti itaingia hapa. Hiyo ni nguvu ninatamka, alafu kwenye kutamka kuna nguvu inafanikisha. Nimeamini Mungu hachukui vijana. Mungu hajawahi kuchukua vijana. Nimesoma Biblia. Waliokufa ni wale waliofia tu kwenye dhambi. Acha wachawi ndio wakafie kwenye dhambi. Wewe mwanangu, ng'ang'ania ibada. Mungu hachukui vijana. Utaishi umri mtimilifu na utazikwa, utafika kaburini ukiwa na umri mtimilifu.
Amen.
Haleluya.
Preach, man of God.
Haleluya.
Amen.
Waganga wa kienyeji wanagawa nguvu. Kila unapoona waganga wa kienyeji wanagawa nguvu kwa watu wao. Unataka aweje? Nataka asifanikiwe. Wanatuma nguvu ya kukuzuia. Unataka aweje? Nataka asiolewe. Wanatuma nguvu ya kukuzuia. Unataka aweje? Asiwe na jambo lolote ambalo litaleta furaha kwenye familia yake. Wanatuma nguvu. Sasa kama mganga mpumbavu anaweza kutuma nguvu kwa watu, ni vipi Mungu aliye hai? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi acha nitoe tu tangazo. Hapa sio ombi na tamka, ni tangazo. Kwenye nguvu yoyote ambayo inamiliki nyumba yako, iwe ni chumba unacholala, leo utakaporudi ukaikuta nguvu ya Mungu, nguvu imetawala. Ujisikie kuomba, ujisikie kuomba, ujisikie kusoma neno, ikatawale nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Na nguvu ni kitu kisichoonekana. Na ndio maana wanadamu wengi wanaongozwa na nguvu, alafu hawaelewi nani anayewatesa. Nguvu ni kitu kisichoonekana, ila nguvu inaruhusu matokeo kuonekana.
Point.
Nguvu ni kitu kisichoonekana, ila nguvu ndio inaruhusu matokeo kuonekana. Unapoona mtu amekufa kwa ajali, watu hawakuona, ila kuna nguvu iliruhusu ile ajali, mtu yule aonekana amekufa. Unapoona mtu afanye biashara na filisika, ni nguvu haionekani, lakini watu wanaona mtu huyu wanafikiri ni mzembe. Sio mzembe. Niliona mwanangu mmoja anaongozwa na roho ya uzinzi, kuna nguvu iko nyuma. Mungu akaniambia, angalia hii nguvu jinsi ambavyo ina force. Ile nguvu ilikuwa inamforce yule binti, yani yeye anakuwa na kiu, ana hamu, akimwona tu msharobaro amwachi. Mungu akaniambia ni nguvu inayomkimbiza asikae na mume ambaye anatakiwa kuishi naye, aanze kuchepuka, aanze kufanya vitu vya kuchinga. Nikamwambia nafanyaje? Kumsaidia mtu huyu hautakiwi kushindana naye mwilini, unatakiwa kuipiga hiyo nguvu. Nikasema kila nguvu inayoshika wanangu wasiolewe, hiyo nguvu itaachia. Chochote kinawakamata, chochote kilicho nyuma yako kinakuachia kwa jina la Yesu. Chochote. Nguvu haionekani, inaruhusu matokeo kuonekana. Unapoona kichaa yuko majalalani, kuna nguvu haionekani. Nyie mnasema yule kichaa hana akili. Oh, hana akili. Yule hana akili. Unamtafsiri kwa namna anaonekana, ila kuna nguvu isiyoonekana inayosababisha mtu huyu awe hivi. Kuna nguvu iko nyuma yako inayosababisha uwe hivi. Wewe sio kwamba mtu ambaye huna malengo, una malengo mengi, lakini kuna nguvu inazuia malengo. Kuna kitu kimoja nikawa naona cha ajabu sana. Watu wengi wanashughulika na matokeo, hawashughuliki na nguvu inayoleta matokeo. Kwetu Mungu ni nguvu na kimbilio. Ili uwe salama lazima ukimbilie kwenye nguvu. Na ndio maana nyakati hizi za mwisho Mungu anasema utukufu wake utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Makanisa ambayo yana nguvu ya Mungu, watu wataingia hapo, watakaa hata chini, watatamani hata wakutane na huyo mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zinatesa kizazi hiki. Unaposikia habari ya ushoga, ndoa za jinsia moja, watu wanashughulika na mashoga, lakini kuna nguvu inayosababisha ushoga. Hii ndio nguvu ambayo inaweza ikafanya kazi hata kwa watoto wanaozaliwa leo. Kwa hiyo kama watumishi Mungu anatupa ufunuo, tutapiga nguvu inayoleta matokeo. Ikipigwa nguvu watu wamepona. Akipigwa mchawi watu wataishi. Akipigwa mganga watu watalala. Akifa bibi yako anayekutesa maisha yako yataenda. Acha nguvu ikatembee kwenye kila unachomiliki. Iwe ni kwenye familia zenu, nguvu ya Bwana ikatembee, mkono wa Bwana ukatembee. Haleluya. Haleluya. Ni watu ambao tunapanga na kuhesabu zero. Itakuwa hivi, tunahesabu zero. Wewe unafikiri labda ni huyo jirani au rafiki. Hapana. Kuna nguvu nyuma inayosababisha kuto kuendelea. Ni kama gari ambalo liko tayari lina mafuta, linatakiwa kwenda, lakini kuna gari nyuma linavuta.
Ndani ya gari asipokuwepo dereva, hili gari litarudi nyuma. Kwa nini Yesu anaitwa dereva? Wewe ni gari, Yesu anakuendesha ili akufikishe mahali ambapo anataka. Yesu akawe dereva kwenye maisha yako. Hata kama unaona mambo yametokea kwa ghafla, kuna mambo unayapitia, angalia tu, mwambie Mungu, ninashughulika na nguvu. Haya matokeo sina shida nayo. Yakishaharibiwa, mizizi ikiharibiwa, matawi yatadondoka yenyewe. Iko power, iko nguvu, iko nguvu. Niliona wanandoa fulani wanagombana, wale wanandoa wanashikana, wanapigana. Namuuliza yule binti, kwani vipi? Anasema napenda mchungaji tuwe na amani, lakini nashangaa tu mume wangu akija namchukia. Nashangaa tu nikimuona najisikia kabisa kuanzisha ugomvi, hata akiwa mbali natamani nimuone, lakini akifika natamani nishike kola ile, yani paka. Nikamwambia sasa kwa nini unafanya hivyo? Sielewi. Nyuma kulikuwa kuna nguvu ya kusababisha aibu kwenye ndoa. Wale majirani wajue kwamba watu hawa ni watu wa kupigana kila siku. Iliposhughulikiwa ile nguvu, wale watu walishangaa kuona watu hawa wanacheka. Kuna watu huongei nao, kuna watu unafikiri una shida nao, watu hawa hawana matatizo, ila kuna nguvu imekaa nyuma ya kusababisha mambo yasiende. Pokea neema ya kupatana na hiyo nguvu ikaachie katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuambatana na watu sahihi. Nguvu, nguvu. Nilienda kijiji kimoja mpilani, kipindi hicho nacheza mpira, nikakuta mtoto mmoja mdogo sana. Nikawa nimesimama mbele hivi naangalia mpira. Kadogo, sijui kana miaka kama 8. Kakaniambia, wewe toka hapo mjinga wewe. Nikageuka. Unasemaje? Wewe mpumbavu tu, unasemaje bwana? Kadogo. Ndani Roho Bwana akaniambia, huna nguvu ya kupambana nako. Kaache. Sijaokoka. Unajua roho naye ana huruma. Nikasema samahani bwana, nikakaa pembeni. Wewe mpumbavu nini? Nikasema samahani, nikakaa pembeni. Kupata historia ya yule mtoto ndiye anatikisa ule mtaa, anatikisa kijiji, ni mchawi. Mchawi. Sasa umri ni mdogo, lakini nguvu hiyo ndani yake anaonekana ni mkubwa, watu wanamuogopa. Kuna vitu ni vidogo vinakusumbua kwa sababu ndani yake kuna nguvu ya giza. Acha ukubwa wa Mungu unaokuwa ndani yako leo ukathibitike kwenye kila eneo. Wewe muamini tu Mungu ya kwamba hakuna chochote, hakuna mjinga yoyote atakayenitoa kwenye hii dunia ambayo Baba ameniweka. Hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna laana itakayonipata. Muamini Mungu. Natamani hapa niache kuombea ombea vichomi, niache. Yaani unamwambia tu wewe mpumbavu, unanipigia mimi kichomi. Subiri nguvu ya Mungu utaiona. Haleluya. Mungu awape neema. Ukiogopa huwezi kufanikiwa. Watu wote ambao maskini ni wale ambao wanaogopa. Yaani roho ya umaskini mizizi yake ni uoga. Na kuna watu ni majasiri kwako ndio wanaishi maisha ambayo unatakiwa uyaishi kwa sababu wewe umeogopa. Na mtu yeyote asiyeamini kinyume chake anaogopa. Mwambie jirani usiogope. Mtu yeyote asiyeamini kinyume chake anafanyaje? Anaogopa. Ukiona mtu anadanganya ameogopa. Ukiona mtu amesema uongo ameogopa. Ukiona mtu anatenda dhambi ameogopa. Hutaki kuyaogopa maisha. Mazingira yasikutafsiri wewe. Mungu alikuumba wewe uyatafsiri mazingira. Mkafanikiwe kwenye kila eneo. Mkafanikiwe kwenye kila eneo. Hapa natoa tangazo, wewe ukafanikiwe. Nguvu iliyoshika familia yako shuleni wanakuwa wa mwisho, acha wakawe wa kwanza. Waambie watoto wako mnaenda na nguvu za Mungu, mtaajiriwa kwa nguvu za Mungu. Hakuna nguvu ya kigeni itakayoweza kusumbua maisha. Haleluya. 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 Mwambie jirani, amini Mungu. Mungu ni nguvu yako. Haya. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Tunakushukuru. Tunakushukuru. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Mungu anamhesabu mtu shujaa si aliyemiliki. Mungu anamhesabu mtu shujaa yule aliyeamini. Kuna watu wana majumba, wana fedha na magari. Unaweza ukafikiria hao wamefanikiwa, na Mungu akaona hawajafanikiwa. Mungu anamhesabu shujaa yule anayeamini. Yaani Mungu akiona imani ndani yako, anafanya maisha yako kuwa benki.
Atawekeza chochote anachotaka kuwekeza. Amini. Mwambie jirani amini. Mwambie amini. Acha uoga. Acha uoga. Acha uoga. Tusome Yohana 3, Yohana 11. Sorry, Yohana 11 38 mpaka 44. 11 38 mpaka 44.
Nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Aha.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
Ndio. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
akafika kwenye kaburi,
akafika kwenye kaburi,
nalo lilikuwa ni pango,
nalo lilikuwa ni pango,
na jiwe limewekwa juu yake.
na jiwe limewekwa juu yake.
39.
Ndio.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha, dada yake yule aliyefariki,
Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia Bwana, ananuka sasa.
akamwambia Bwana, ananuka sasa,
Sikiliza.
ananuka sasa.
Weka nukta mzee. Nisikilize vizuri. Tafsiri ya lile jiwe ilikuwa ni nguvu. Lazaro alipokufa, Martha walimwendea Yesu wakasema, rafiki yako anaumwa, amezidiwa. Yesu akasema hamna shida, nendeni, nitakuja nami nitakuonyesha mambo makubwa. Unaanza, sisi ndio tulivyo, baba yangu ndio yuko hivyo, bibi naye alikufa maskini. Yesu hataki maelezo, anataka utekeleze kile anachokisema. Ndio tofauti wa Yesu na viongozi wa kidunia. Yesu hataki maelezo, kwa sababu yeye anajua hilo tatizo limeanzia wapi, anajua ulipofika na anajua tiba yake. Anataka utekeleze alichokisema. Anawaambia hawa, liondoeni jiwe. Ingekuwa ni nchi nyingine wangesema hao ni Watanzania. Ukimwambia moja analeta 50 maneno. Liondoe jiwe. Sasa bana, lele, ah. Liondoe jiwe. Haleluya. Liondoe jiwe. Angalia mstari unaofuata. Anasemaje? Aha.
Akasema,
Ndio.
ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Ananuka sasa. Amekuwa maiti siku 4.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi sikukwambia ya kwamba
mimi sikukuambia ya kwamba
ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
ukiamini utaona. Ukifanyaje?
Ukiamini.
Sasa unajiuliza, Yesu alimwambia Martha lini? Alimwambia lini? Hakuna jambo la ghafla lililokupata wewe ambalo Bwana hakukupa taarifa. Kila jambo unalopitia Yesu alikwambia. Umesahau namna Yesu alikwambia. Martha alisahau namna Yesu alimwambia. Yesu alipomwambia sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu, hakuendelea tena na maswali, aliondoa chini. Aliondoa nini? Kuna namna Mungu alisema na wewe. Hata kama huo ubaya umekufikia, kuna taarifa ulipewa kabla ya huo ubaya. Mungu anasema hata acha mabaya yamkute mtu wake pasipo taarifa. Kila jambo litafunuliwa. Na ndio maana hapa tunaona roho za mauti. Mungu ameshatuambia chochote ambacho Mungu amekuambia, sikiliza tu maelekezo, tekeleza anachosema Bwana. Mimi nampenda Yesu, alikuwa hana maneno mengi. Anamwambia Martha, mimi sikukwambia. Ukimwangalia Gideon alikuwa anapeta ngano. Yesu anakuja anamwambia, shujaa. Anasema, mbona sisi ndio hivyo, sisi ni maskini, mbona babu zetu wanasema matendo yako lakini hatuoni. Mungu anasema nenda kwa nguvu hizo hizo ulizo nazo, kwa uwezo huo huo. Kuna kitu kidogo ndani yako kinachovuta kikubwa cha Mungu. Kuna nguvu ndogo ndani yako inayovuta nguvu kubwa ya Mungu. Nenda na hiyo 10,000, nenda kawe bilionea. Nenda na hiyo hiyo kodi ya nyumba, nenda ukajenge. Mimi sikukwambia ukiamini. Kwa issue ya kutokuwa na vitu imekaa kwenye kutokuamini. Sikukwambia ukiamini utaona. Haleluya. Kila kitu unakiona kwenye ulimwengu kuna mtu aliamini. Mtu mmoja akaniambia, wachawi wanawezeje kuruka juu? Mbona ni mambo ya ajabu? Wameamini. Kwa mimi naweza nikaruka sasa hivi nikawa daa kwenye kikao, wameamini. Unashindaje kuamini wewe mtu wa Mungu kwamba huu ni mwaka wangu wa mwisho mimi kuwa na biashara ndogo, naenda kuinuka. Huu ni mwaka wangu wa mwisho mimi watoto wangu kuwa wa mwisho, wanaenda kuwa nafasi ya kwanza. Huu ni mwaka wangu wa mwisho kulia. Unashindwaje kuamini?
Preach, man of God.
Kwani kuamini kuna gharama gani?
Hakuna gharama.
Mbona Yesu ameachia kitu simple sana. Ukiamini utaona. Ukiamini utaona ndoa yako ina amani. Ukiamini utaona biashara yako inaenda. Ukiamini utaona uzao wako unastawi. Ukiamini, wewe unatakiwa kuamini. Na tunapozungumzia kuamini, haina maana hakuna mawingu.
Amen.
Mawingu yanakuja, lakini mimi natakiwa niamini. Chochote kinachokuja kwenye imani nilionayo kitaondoka na mimi nitafika mwisho.
Preach, man of God. Be blessed.
Chochote kinachokuja kwenye imani nilionayo kitapita na mimi nitaendelea. Imani ulionayo shika sana kuliko kitu chochote.
Amen.
Mungu anasema imani yako mtu asije akanyang'anya, shika sana ulicho nacho. Wewe umeamini? Hivi mimi nimeamini hapa, niko safarini, naenda pale, anatokea mtu ananisemesha, sitaki kuhama njia. Nimeamini kwamba mimi ni mwokovu, nimeokoka, nitahubiri, naenda mbinguni. Yanatokea mapito makubwa, sitahama kwenye njia, nitabaki straight point, kwa sababu aliyeamini anaona anakoelekea. Macho yenu yapokee nuru kwa jina la Yesu. Kama mmeamini, basi mnajua mnakwenda.
Ah.
Madamu umeamini, unajua unakwenda.
Preach, man of God.
Imani sio hadithi.
Yes.
Imani ni halisia.
Yes.
Imani ni kuona.
Na hakika.
Imani ni uhakika, sio hadithi za kusadikika. Mtu aliyeamini ameamini. Hata ungemwambia saa saa 6, yeye anajua saa ni saa 2, huwezi kumtoa hapo. Hata dunia ingekuja kwamba uone ni saa 6, saa hizi ni saa 2. Kile ulichokiona, kile ulichokiona usipoteze njiani. Usipotee njiani. Usipotee njiani. Kile ulichokiona kina mwisho wako wenye baraka. Amini. Hata kama mume wako amekupiga kofi, wewe amini ya kwamba ili kofi limekuja, kwani anavyolipa mali alinipiga? Ili kofi nalo litapita, huyu ni wa kwangu tu. Anakunywa pombe, anarudi analewa, wewe amini. Kama wako watu waliomfundisha kuaga hivi, hizo pombe zitapita, huyu atatulia. Amini. Mashaka ndio mlango wa mabaya yote ya shetani. Mashaka. Adui hawezi kupitisha jambo lake bila kutanguliza mlango. Mashaka ndio mlango wa shetani. Jana shetani ameniotesha, Mungu akawa ananionyesha kwenye ndoto, adui ananidanganya eti naona ibada ya leo kuna mtu mmoja tu. Nilipoamka nikamwambia shetani, toka zako. Kinachojaribiwa ni imani yenu, sio mwili. Sio mwili. Kinachojaribiwa ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Ninaiona nguvu ya Mungu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Mashaka ya nini? Mashaka ya nini? Usiogope. Ambia jirani usiogope. Petro wa kwanza 1:5 anasema, mimi naona mashujaa hapa. Yaani usiwe na hofu kwenye mambo yote unayopitia. Usiwe na hofu. Mwambie utashinda na zaidi ya kushinda. Anasemaje Petro wa kwanza 1 mstari wa 5? Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Anasemaje? Petro wa kwanza 1 mstari ule wa 5.
Anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maanake nguvu za Mungu zinatafsiri mpaka njia, ili ziweze kukufikia zinahitaji kuona imani ndani yako. Haleluya. Anaposema kwa njia, maanake anatafsiri. Ili Mungu nguvu zake zikufikie, unahitaji kuwa na imani. Utaamka vizuri kesho kwa sababu una imani. Yaani nguvu za Mungu ni pacha na imani. Haleluya. Mabaya hayatatajwa kwako kwa sababu una imani. Hasara haitatajwa kwako kwa sababu una imani. Yupo mchawi mmoja, mjinga tu mmoja kwenye mtaa wako anayewasumbua, anayumbisha imani. Nguvu za Mungu zimepotea. Leo ukirudi, rudi kama mtu aliyeamini. Alafu sema nguvu za Mungu zinalinda nyumba yangu kwa sababu nimeamini. Mchawi atadondoka, nyoka zitafia mlangoni pako kwa sababu umeamini. Zipo nguvu za Mungu zitatembea pamoja na wewe. Na ni raha sana kutembea na nguvu za Mungu. Hatufanikiwi kwa sababu ya familia tulizotokea.
Utafanikiwa kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Ukimwangalia Daudi alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini nguvu za Mungu zilimtoa porini, zilimtoa kuchunga kondoo, zikamleta kuwa mfalme. Ukimwangalia Yusufu aliuzwa utumwani akapelekwa gerezani, lakini nguvu za Mungu zilimtoa gerezani akaja kuwa waziri. Kuna mahali wamekuweka, hutatolewa na mjomba wala shangazi. Acha nguvu za Mungu zikakutoe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikakupokea. Hakuna msaada isipokuwa ni nguvu. Kuna mahali unawekwa, hamna atakayekuona. Nani alimuona Daudi porini? Nani alijua kama anagombana na simba na dubu? Yeye ndiye alileta ushuhuda kwamba aligombana na simba na dubu. Kuna matatizo unapitia hata ndugu zako hawajui na hawezi kukusaidia. Unahitaji nguvu za Mungu. Power of God.
Yes.
Unahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nahitaji nguvu za Mungu. Kuna mahali Bwana amenitoa, ameniweka hapa. Hata wewe kuna mahali Mungu amekutoa umefika hapa. Huyo boss inawezekana akawa mfanyakazi na wewe kwenye ofisi hiyo ndio ukawa boss. Nguvu za Mungu zikitembea na mtu. Haleluya. Angalia Danieli kwenye tundu la simba. Hakushuka Danieli kama Danieli. Alishuka na imani, alafu nguvu za Mungu zilimwambia simba, tulieni, mtu huyu hatakiwi kuwa hapa tena. Akitoka kwenye shimo anatakiwa kuwa kiongozi. Kuna mahali unashuka kwenye matatizo, wewe shuka tu na imani. Usipoteze imani, shuka na imani. Alafu ukishuka na imani, nguvu za Mungu zinawatuliza wale maadui. Tulieni. Huyu nimemleta hapa, nimemhifadhi kwa muda. Nikawa napata neema moja, nikawa naelewa kila tatizo limemhifadhi mtu ili akitoka awe tofauti. Haleluya. Kila tatizo unalopitia limekuhifadhi ili ukitoka uwe tofauti. Na ndio maana nasema furahini mwangukiapo katika majaribu, maana mkisha kujaribiwa maisha yenu sio hayo tena. Matatizo yanaweza kukuhifadhi ili ukitoka utofautishe na watu wengine. Wakati wao wanakula, wanakuona wewe una matatizo, Mungu anataka kukutofautisha. Wakati wao wana amani wakizani kwamba wewe huwezi kuendelea, umekaa kwenye matatizo, Mungu anataka kukutofautisha. Mtu yeyote aliyetoka kwenye matatizo, mtu aliyeingia na matatizo, aliyeingia na imani kwenye matatizo, angalia nguvu za Mungu zikimtoa, hata kama mlipokaa nyie mtamheshimu na mtampigia saluti. Nguvu za Mungu. Wewe unalia majaribu, unalia mapito, unalia mateso. Anasema furahini kwa sababu Mungu anajua alichokuandalia kutoka hapo. Mungu anajua utakuwa nani kutoka hapo. Furahi. Sasa huwezi kufurahi kama huna imani. Mtu mwenye imani ndiye anayefurahi, mwenye mashaka anahuzunika. Ingia kwenye matatizo, lakini ingia na imani. Mwambie Baba, niko hapa, hakuna chochote. Nimezingirwa na nguvu za Mungu, hakuna chochote. Ile nguvu iliyomtoa Daudi porini ndio nguvu itakutoa hapo ulipo. Inawezekana uko mjini kiroho, uko porini, unapambana na simba na dubu, lakini Mungu anakuandaa. Kuna mahali yupo Goliathi anaandaliwa siku ya vita ili uweze kuinuliwa. Mwanangu, furahia majaribu, furahia matatizo ukiwa na imani, usiyachukie matatizo. Tulipita kama wao, lakini tulitoka tumenawiri. Wengine walikufa, lakini sisi tulitoka tukiwa wazima. Haleluya. Mapito ni sehemu Mungu anamuhifadhi mtu, alafu anampika huko. Ndio maana utakuta wakati tunaomba sana, sio wakati tuna amani kubwa. Ni wakati ambao sio wakati tuna furaha, ni wakati tuna imani lakini tuko kwenye matatizo. Ndio unasikia mtu kwa jina la Yesu nafunga siku mbili kavu, Baba, katika jina la Yesu. Kuna mahali lazima uwepo ili uweze kuongea na Mungu. Lazima uhifadhiwe, uwe tofauti na watu. Haleluya. Geukie jirani, mwambie ni wewe uliyeingia muda ule au sasa umejazwa. Anasemaje?
Jazwa.
Anasemaje?
Umejazwa imani.
Acha kulia. Acha kulia. Kuna wakati huna msaada. Mungu anataka tofautishe msaada wa wanadamu na msaada wake. Kuna wakati huna mtetezi. Mungu anataka kutofautisha utetezi wake na wa wanadamu. Mahakama zitatetea watu, lakini Mungu akikutetea hakuna atakayekufunga. Lakini Mungu akikutetea hakuna atakayekushika. Hawatafurahia matatizo yako, watasema hakika huyu ni shujaa, jina litabadilika. Ndio maana Biblia inasema mtetezi wetu yu hai, anaishi hata leo. Watetezi wengine wanakufa, ila yuko mtetezi aliye hai. Umu alazwa, yuko hai. Yeye hajawahi kulazwa. Kwa hata kuwa na wewe hapo. Kuna wakati Mungu anawatofautisha ili msifanane. Ila Kubwa, ili uwe kati ya hilo kundi, unatakiwa kushuka kwenye matatizo na imani. Nenda gerezani kama Yusufu na imani. Shuka kwenye tundu la simba kama Danieli na imani. Angalia chochote kinakukuta kama wakina Ayubu, nenda na imani. Kwenye tatizo usiache imani yako, wewe nenda na imani. Tatizo yeye linasema huyu hatufai hapa, anatakiwa atoke. Ukitoka umetofautisha. Huwezi kuwa shujaa isipokuwa ni pale umetoka ambapo wengine walifia. Shujaa yoyote ametoka ambapo wengine walifia. Kuna mahali mnapita wengine wanakufa kiroho. Kwa nini tunakuita shujaa? Kwanza mimi kukuona Jumapili ya leo ibadani hapa tena, wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Kwa wale washawi Jumapili iliyopita walianza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Na niliwaambia kila anapoamka mtu mwenye imani, kuna mtu anakufa aliyemuinda mwenye imani. Acha wachawi wakafe na nyie mkawe hai kwa jina la Yesu. Acha wakapotee na nyie mkawe hai. Yaani mimi natamani kusikia hapa shuhuda. Ndio maana huyu mwanangu hapa anasema niliona trafiki lakini kumbe ni mchungaji. Mimi ni trafiki hapa, nawapa kipimo, nawapa kiasi. Imani ni kiasi. Nendeni na imani. Rudi leo na imani kwenye tatizo lile lile. Kama waliona unalia, rudi na imani. Alafu cheka. Wakisema na kiburi, waambie Yesu anaweza. Waambie nguvu za Mungu zimenizidia. Hakuna ubaya.
Amen. Preach, man of God.
Hakuna kitu kibaya kama kuonyesha machozi mbele ya adui.
Yeah.
Hakuna kitu kibaya dunia hii na Mungu hapendi kama kuonyesha machozi mbele ya adui. Mbele ya adui mkaonyesha tabasamu, kwa sababu imani, Biblia inasema hivi, ana amani nyingi mtu huyo, hakuna la kumkwaza mtu mwenye imani. Lisiwepo jambo la kuwakwaza. Kawatese maadui zako kwa kuwa na amani. Hata wao wanapotegemea machozi wanakuta unaimba, mahali nimefika, nimeuona mkono wako. Wanasema mbona amefika kwenye matatizo, kwa nini anaimba? Kuna mahali wewe umefika wao hawajui. Unaimba kwa sababu umeingia kwenye matatizo, umefika na imani. Usipoteze imani. Usipoteze imani. Mwambie jirani usipoteze imani. Mimi nina imani, namwambia Mungu ninyang'anye kila kitu. Ayubu alinyang'anywa kila kitu, lakini alichuchumilia imani. Anamwambia mke wake, wanena kama wanawake wapumbavu, wanaleta taarifa, wao wamekufa, wao wamefanyaje? Anapiga magoti, analinda imani yake. Imani inaimarishwa kwa magoti. Piga magoti wakati wa matatizo, utasimama mbele ya wakuu wa nchi. Haleluya. Wewe piga magoti. Watu wote waliokufa mapema ni wale waliohangaika wakati wa matatizo. Ukiona mtu anahangaika wakati wa tatizo, ni mtu aliyepoteza imani. Mtu mwenye imani wakati wa tatizo anatulia. Angalia Yesu alipotembea juu ya maji, anaenda juu ya maji. Wanafunzi wake wamechanganyikiwa kwenye ile mashua, wanataka kuzama, wanaona anakuja Yesu. Wengine wakasema au ni mzimu, wengine wakasema hapana, huyo ni Yesu. Yesu aliposogea anawaambia msione shaka. Petro anasema, Baba, kama ni wewe, ni bora nitoke kwenye mashua lakini nikufuate wewe, kwa nini tulikuacha? Yesu anasema Petro njoo. Petro ameshuka, anatembea kwenye maji, yakaja mawimbi, akaona shaka, akaanza kuzama. Yesu anamwambia kwa nini uliona shaka? Mbona nilikuwa mbele yako, ulitakiwa unione mimi. Kwa nini uliona ugomvi? Kwa nini uliona mauti? Mbona nilikuwa mbele yako, ulitakiwa unione. Kaanzeni kumuona Yesu. Kwa nini uliona hasara? Mbona nilikuwa mbele yako na mimi faida yako, unatakiwa unione mimi. Nione mimi. Yesu anamwambia Petro, ulichukua maamuzi vizuri sana kwamba natoka kwenye mashua, huku siwezi kufia, bora Baba niwe na wewe, naomba na mimi nitembee. Alianza vizuri, akamwambia Baba, naomba kama ni wewe na mimi nishuke nikufuate. Yesu akasema njoo mwanangu, unatakiwa kuwepo nilipo, maana mimi ni uzima wako. Anatembea, shetani akaja katikati. Petro alipoona mashaka alianza kuzama. Kuna mahali ulianza kuzama kwa sababu uliona mashaka. Unapookoka ulimuona Yesu. Mimi ninayaondoa hayo mashaka. Anza kumuona Yesu, akushike mkono, akuinue, akushike mkono. Yesu akuinue. Usione mashaka hata kama watu, unajua yale mawimbi yaliyotaka kumzamisha Petro. Leo hii mawimbi asilimia kubwa ni maneno ya watu. Ni mawimbi. Unasema kweli kwa namna wanavyoniona, kweli niendelee kwenda kanisani, bora niache kusali. Kama mbele yako unamuona Yesu, I see Jesus. Kama namuona Yesu nitatembea, mawimbi yataninezesha, alafu watu wataona naendelea kwenda. Kanese kwenye maneno, kanese kwenye kila kitu ambacho wamekuandalia, lakini mwendo wako usisimame.
Yes.
Mwendo usisimame. Kwa nini uliona shaka? Yesu anafurahishwa na mtu anayemuona yeye.
Imani, Petro alianza kuzama. Yesu akamrudishia imani, akamshika mkono. Alafu Yesu akaingia kwenye ile mashua. Wale wengine waliona bora kama tutafia kwenye maji, mbona kama yule jamani mzimu. Macho yako yakaone tofauti na ndugu zako. Macho yako yakaone tofauti na ndugu zako. Wakati wao wanaona matatizo, wewe muone Yesu. Wakati wao wanaona kushindwa, wewe muone Yesu. Yaani kwenye kila kitu wewe muone Yesu. Alafu ukiamini Yesu hajawahi kushindwa. Haleluya. Yaani mimi nina confidence. Mimi namuone hakuna jambo mimi litanisumbua kwenye hii dunia. Haipo. Yaani nimekunywa maji ya bendera ya Yesu. Ukikata damu yangu hapa ni Yesu mwenyewe, ni Simba wa Yuda. Kwa ni majitu ambayo dunia ikitukataa, mbinguni wanasema yes, angalia yale mashujaa, sisi tutakanyaga popote. Si ni mali ya Baba? Haleluya. Kakanyage popote. Mwambie jirani kakanyage popote. Ile ukiwa na imani. Wewe unafikiri kutembea juu ya maji ilikuwa ni swala rahisi? Leo hii wewe unafikiri Yesu anasema njoo. Petro alikuwa ni mtu mmoja, mimi nilimpenda sana. Alikuwa anamuamini jamaa yule. Alipomuona tu, kama ni wewe Baba, alitaka kusikia sauti. Alijua nisije nikashuka sio mwenyewe. Akataka kusikia sauti. Yesu aliposema njoo mwanangu. Aliposikia sauti ni ya mzee, akashuka. Akarusha hatua ya kwanza, akakuta yumo, hatua ya pili yumo, hatua ya tatu yumo. Anakaribia kufika, mawimbi yakaanza. Kuna mahali umekaribia kumfikia Yesu, mawimbi yameanza. Yesu akushike mkono, maana mwisho wako hauko mbali. Yeyote aliyemuona Yesu amefanikiwa. Haleluya. Sema noma, sema fire. Sema fire. Arababa satapa. Yohana wa kwanza 5:4 na mstari wa 4. Yohana wa kwanza. Nasikia power. Nasikia power. Amini. Amini. Haleluya. Mwambie jirani amini. Mwambie jirani amini. Oh, mwambie jirani amini. Mwambie tena amini. Sione mashaka, muone Yesu. Sione mashaka, muone Yesu. Haleluya. Oh, asante Yesu. Anasemaje?
Yohana kwanza. Neno la Mungu linasema kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu
Ndio. Hiyo ni Waebrania 11:29. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu.
kama katika nchi kavu.
Aha. Kama katika nchi Sema nchi kavu.
Kavu. Nchi kavu.
Unaona, kwa imani wakapita katikati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Manake imani yao ilisababisha maji yaondoke, alafu pawe nchi kavu waweze kupita. Tatizo lolote ni maji. Likikuyumbisha usipokuwa na imani linakugharikisha ni mauti. Kwa imani utapita kama nchi kavu. Yaani utapita tofauti na wengine wanavyopita. Haleluya. Wakati wengine wanapita na mashua na nini, wewe utapita kwa miguu. Ongeza mstari unaofuata nasemaje?
Neno la Mungu linasema kama katika nchi kavu.
Kama katika nchi kavu.
Wamisri walipojaribu kufanya hivyo,
Wamisri, sema Wamisri walipojaribu kufanya hivyo, nini kikatokea?
Wamisri kufanya hivyo Wakatoswa.
Wakatoswa. Haleluya.
Ndio.
Wana wa Israeli, Mungu aliwatoa Misri. Wakati wanaiendea nchi ya ahadi, wanatembea, wanaenda, Farao alikuwa nyuma na majeshi yake, akasema tuone kama watavuka, tutawafuatia mpaka mwisho, tuone kama wana Mungu. Kuna mahali wana wa Israeli walikanyaga na Wamisri walikanyaga. Kuna mahali wana wa Israeli walilala na Wamisri walipochoka walilala hapo. Lakini angalia Mungu anavyotengeneza njia ya tofauti. Mungu aliangalia hao maadui, acha waendelee tu kuwafuata hawa wana wa Israeli. Kuna mahali ambapo watapita kawaida, lakini kuna mahali ambapo wanangu watapita kwa imani, wachawi watafia hapo. Kama Waisraeli walifia kwenye yale maji yaliwaua wana wa Israeli walivuka, Waisraeli walivuka kwa imani. Kuna sehemu na wewe unapita, wachawi wanafuatilia maisha yako. Inawezekana unapokanyaga wanakanyaga. Kuna eneo Mungu amekuandalia hawatapita. Kuna eneo utavuka kwa imani, hawatapita. Kuna mahali watakuona ng'ambo, hawatapita kwa jina la Yesu. Kuna mahali imani, mahali unapovuka kwa imani mchawi hapiti. Haleluya. Mwambie jirani kuna mahali umeandaliwa, utapita kwa imani.
Ambapo adui zako hawatapitwa na wote wataishia hapo.
Amen.
Mwambie tena jirani, kuna mahali umeandaliwa ambapo utapita kwa imani, ambapo adui zako hawatapita.
Kuna mahali ambao watapita ambako adui zako.
Inuka, shika wawili watatu, mwambie kuna mahali umeandaliwa ambapo adui zako hawatapita, ila wewe utavuka kwa imani. Shika wawili watatu, ya shika wawili watatu. Kuna mahali anaenda kuvuka huyo, hakuna mchawi atapita hapo, hakuna mchawi. Na ni ibada ya leo, ibada ya leo ni ya kuvuka, hakuna mchawi atapita. Kuna mahali leo tumepita kwa imani. Una imani yetu, kama una imani simama juu, shika wawili watatu, hata mama mchungaji jichanganye, shika wawili watatu, mwambie kuna mahali leo umepita kwa imani, hakuna atakayepita, hakuna adui atapita, hakuna adui atapita. Kuna mahali leo umepita kwa imani, hakuna adui atakayepita. Hata wewe unayenitazama, hakuna adui atapita, umepita kwa imani. Shika wawili watatu, hata aliyekaa wewe mfuate, huyo hana imani, wewe mfuate hapo hapo, alafu mwambie kuna mahali adui zako watapita. Babebebe sebebebe, shika wawili watatu, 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 shika wawili watatu. Muongezee Yesu makofi mengi. Haleluya. Shika jirani yako mkono. Shika mikono, shika nini mikono. Shika jirani yako mkono. Shika jirani yako mkono. Shika jirani yako mkono. Shika, wengine hawashiki, shika mikono. Yaani wewe kama una pepo leo atatoka hapo. Wewe mshike, mwambie wewe uliyekaa na mimi, nishike mkono. Mwambie mbona unaniogopa? Au ni wewe nini? Shika mkono. Mmeshikana wote?